Woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche.
Ni umesema hapa ni mwandishi mkongwe. Wana Simba wamejigawa, wengine wanasema kuna story Manzoki anaweza akaja, wengine wanasema Manzoki hawezi kuja kwa sababu China analipwa vizuri sana. Za ndani ambazo wewe unazo, ni kweli Simba wana nafasi kubwa ya kumchukua Manzoki?
Mimi toka nilivyoongea mara ya mwisho na ule mdogo wake yule aliniambia Manzoki mkataba wake ukiisha China hataongeza, anakuja kucheza Tanzania. Mimi sijawahi kuongea na kiongozi mwingine wa Simba au yoyote wa Simba. Kwa mimi sasa nimesema ngoja nisubiri. Unajua niliwahi kuambia kuhusiana na swala la usajili. Kesho unaweza kuambia fulani anakwenda Yanga akaenda Simba. Fulani ukaambia anaenda Simba akaenda Azam. Mpira ndio jinsi ulivyo. Kwa hiyo tunasubiri tuone, kwa sababu yule mdogo wake ameniambia kipindi kile, nakumbuka niwe kukutana na Manzoki uso kwa uso, akanithibitishia anakuja, lakini kweli ilionekana nia yake ya kuja kama alivyosema ilikuwa sahihi, lakini mwisho timu yake ndio ikasababisha yale mabadiliko, akaona bora aende akacheze China. Na mimi swali langu lilikuwa kama la kwako, kama wale wa China ile miezi minne itaisha wakataka wamuongezee, watakuwa wameridhika na kiwango chake, manake Simba hawezi kushindana na wale wa China. Lakini kama ikitokea Simba na yule amemaliza mkataba China hawawezi kumuongezea, maanake Simba anaweza kumpata Manzoki. Kwa hapa ni vitu viko kama vina alternative kwamba kama Wachina wakiona wanamhitaji Simba hawana jeuri ya kushindana na Wachina, lakini kama Wachina wakiona bwana sisi hatutaki kuendelea naye, maanake ni nafasi kwa Simba sasa kumpata Manzoki kwenye dirisha dogo ili aje ajiunge nao. Lakini wamempata Manzoki, hawajampata Manzoki, Simba ni lazima wasajili striker kama wanataka kushindana vizuri katika mzunguko wa pili kwa maana ya local na international.
Kwa upande wa Yanga wapi waongezee nyama, manake wameanza unbeaten yao ya pili sasa.
Wameshaanza kuhesabu.
Wanasema wanaanza hii ya pili, Prison na Mungu.
Walisimama kushangilia nafasi dakika ya pili au hiyo waliacha kwanza mpaka labda zifike 10, 15 inawezekana.
Hiyo sasa hivi wameacha.
Lakini Yanga kwanza, ambacho mimi nimekuwa nikitofautiana na watu wengi sana, nianzie hapo. Hatutaki kukubali kwamba Yanga wana timu nzuri. Hili na lenyewe ni kosa. Tunatanguliza ushabiki badala ya uhalisia. Tukubali Yanga wana kikosi kizuri. Tukubali wana timu inayocheza vizuri. Na bahati nzuri tunaona Yanga wana timu ambayo ukizungumzia kwamba mfano Yanga wakianza kumpiga mtu msako, wewe mwenyewe unaona kabisa huu ni msako wa kikubwa, si ndio? Kwamba wanacheza vizuri, wanapambana, wana timu yao iko vizuri, lakini bado kuna baadhi ya vitu ambavyo wanatakiwa waongezee. Mfano, hebu angalie inapotokea Yanga imemkosa Mayele. Ndugu yangu ambaye striker moja ma striker mimi nawakubali Makambo, inaonekana hana nafasi, lakini leo unaona Yanga wako tayari wamtumie Mzize lakini sio Makambo. Yule ni kijana anayechipukia, hapaswi kuwa second selection, anatakiwa kuwa third selection. Kwa maana ya kwamba Yanga ambayo inakwenda kushindana, kwa sababu Mayele ni mtu kaumia, anatakiwa akae labda nje miezi miwili. Yanga katikati ya miezi miwili labda wana mechi 8 au wana mechi 6. Watafanya nini? Wataendelea kumtumia Mzize kama mtu ambaye anamtegemea? Kwa hiyo maana yake hapa kuna shida kidogo, wanatakiwa kuwa na wenyewe kuongeza striker, lakini pia kwenye nafasi ya Bigirimana. Yanga mimi kama watakuwa sio kwamba walimleta kwa ajili ya kampeni, kweli alikuja kwa ajili ya kuja kucheza mpira, basi hawastahili kubaki kwenye kikosi cha Yanga. Kama naona wengine watakuwa wanaona hawataki kusema, lakini Bigirimana si mchezaji anatakiwa kubaki kwenye kikosi cha Yanga. Na kama angekuwa anatakiwa kubaki, basi alitakiwa kuwa mchezaji ambaye angekuwa msaada kwenye michuano ya kimataifa. Lakini hali kadhalika pia hatukumuona faida yake ni nini kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Yanga waitumie hiyo nafasi kwa kuongeza either striker mwingine au kuongeza kiungo mwingine msaidizi, na especially kwenye nafasi ya Aucho ambaye kwa kweli naweza nikasema katika mechi kama 5, 6, 7, 8 amecheza katika kiwango kizuri sana na ameisaidia Yanga. Lakini Yanga niongeze, sio timu ambayo inahitaji kufanyiwa marekebisho makubwa sana. Sijajua mahitaji ya kocha Nabi na ambaye nafikiri anatakiwa aheshimiwe, asikilizwe anataka nini, lakini kwa hali ninavyoiona kwamba Yanga bado yuko vizuri sana, inaweza ikashindana na kufanya vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Bosi, niseme asante na umetupa madini ya kutosha kupitia hizo generation tatu, kwa maana ya akina umetaja hapo akina Dibili Nyamila na hiki kizazi ambacho wanaita kizazi cha .com ambacho kila kitu kipo kwenye mitandao ya kijamii. Una lolote la kulizungumzia, kuambia mashabiki na wapenda soka letu?
Mimi unajua kila watu wanabadilika na nini wanasema na kipindi chao, si ndio? Ila kizazi hiki kidogo kimekuwa kina wajuaji wengi, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametupa afya kama mimi hivi tunaenda nacho tu.
Kizazi cha watu ambao sio wengi wanaweza kujenga hoja wakauzungumzia mpira, badala yake wanaweza kujenga matusi wakazungumza mambo ya hovyo, na wenyewe tunaenda nao mpaka wanachoka, pumzi inawaisha. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni kwamba ungeniambia mimi ningekuambia kitu kimoja. Nimekuwa nikizungumzia mashabiki, nimekuwa nikizungumzia hata sisi waandishi, lakini nimekuwa nimekizungumzia wasemaji, na namshukuru sana Mungu vitu vingi sana ambavyo nimekuwa nikizungumza na huenda watu wakaniona kama mtu ambaye labda ni rude, mkorofi au kadhalika. Vile vitu baadaye vinakujaga kufanyika. Siku moja nilikuwa napenda nije nilete list ya vitu vyote nilivyovisema watu wakavikataa vikakubalika. Mfano Yanga niliwaambia wasiende kupokea watu. Timu haipokeagi timu pinzani. Ya mpinzani wako. Kwanza ni kujivunjia heshima. Wakawa wanakataa. Leo si wameacha. Niliwaambia haipaswi kumbeba mtu kama alivyombeba Hersi. Si walikasirika. Leo wanabeba mtu tena. Hawabebi. Kwa hiyo kuna vitu vinakwenda vinabadilika kutokana na mtu hawakusikilizi, lakini kila wanavyozidi kuna wenyewe akili zikifanya kazi, wanaolichowaambia ni kitu cha maana na mambo yanakuwa yanawezekana. Kwa hiyo kizazi hiki kimekuwa kina mambo mengi ya kukurupuka, mambo yenye haraka, mambo yale mambo ya kufikiri kwamba kila mtu anajua kila kitu. Lakini mkiheshimiana, labda tukawapa nafasi makocha wakaijua fanya kazi yao, waamuzi kama hivyo wakaifanya, lakini tukawa kunatoa maoni, na maoni kuna aina ya kuyatoa yale maoni pia inaweza ikasaidia na tukarekebishana na tukaenda vizuri kwenye kusaidia mpira wetu, kwa sababu lazima tujue tunashabikia mpira, tunaupenda mpira, lakini mpira una faida nyingi sana kwenye nchi yetu, si ndio? Kwa lazima tukichukulie kama kitu muhimu sana, na ikiwezekana basi tukifanye kwa kufurahia, kuheshimiana na kupendana pia.
Asante kwa time yako, tukutane wakati mwingine.
Inaonekana kuna tofauti na tunataka timu za namna hiyo zilete challenge. Mimi kati ya kitu huwa na hamu siku moja nione tena Azam anachukua ubingwa. Na hamu sana. Na huwa siku moja na hamu sana kuona Namungo amechukua ubingwa. Yaani kwa kifupi mimi kwa mpira na saa zingine nachoka, kichwa kinauma. Bingwa Yanga, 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 Simba, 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 Yanga, Simba, Yanga, Simba, na yenyewe inachosha. Natamani kuona na hawa Namungo na hawa nani, tokeze timu moja ijiandae, ijipange msimu mzima ichukue ubingwa, ili Simba na Yanga na wenyewe wawe wana adabu, waone kwenye ligi hii wanashindana, sije kaonekana kama Yanga anajua anashindana na Simba na Simba anaonekana anashindana na Yanga. Kwa hiyo ligi imekuwa nzuri, kwanza kuona kuna challenges kwa timu inatoka kama Azam hivi, mimi nafurahia, lakini nimekuwa disappointed na baadhi ya timu ambazo nilikuwa nazipa nafasi nzuri, mfano Namungo na Singida Big Stars. Inaonekana kama pumzi yao ni kisoda. Ni timu ambazo zilisajili vizuri, zilikuwa zinaonekana zitakuja kufanya vizuri, lakini baada ya hapo hazijafanya vizuri. Mfano hata Namungo, ukiachana na ubovu wa kipa wao, lakini kabla hawajacheza na Yanga walikuwa wamepoteza mechi mfululizo si tatu, maana wanafungwa wanafungwa wanafungwa. Kwa hiyo hata hauwezi ukasema kwamba ni timu ambayo ilikuwa inakwenda kuitisha Yanga. Labda walijitahidi kwa sababu walijua wanacheza na Yanga, lakini kipa wao ndio wakaenda kuangusha. Kwa hiyo mfano kwa Namungo na Yanga ilikuwa inaonekana obvious watakwenda kufungwa tu, kwa sababu sio timu leo ya kusema kwamba hii timu bana imeonewa au vipi. Wamefungwa kihalali kwa uzembe wao wenyewe, lakini na mechi zote walikuwa wakifanya vibaya. Kwa hiyo zilikuwa timu ambazo wanazitarajia za kuja kuleta challenges, lakini imekuwa ni vile vile. Lakini ligi inaweza kusema kuna sehemu imebaki kuwa vile vile, especially kwa timu za majeshi. Timu ambazo mwanzo tulikuwa tunatarajia zitakuwa zinafanya vizuri kwa sababu wanakuwa na camp nzuri, maandalizi mazuri, mishahara kwa wakati, posho kwa wakati. Lakini Ruvu Shooting, Polisi Tanzania, Prisons zimekuwa timu average teams. Yani zimekuwa ni timu ambazo kila msimu zinamaliza zikigombania kuepuka kuteremka daraja au zinajivunia kuwa na uhakika wa kubaki ligi kuu. Basi, yani hiyo ndio ligi yao. Lakini hakuna hata siku moja zinakuwa zina timu zinashindania kucheza kimataifa. Kwa kuna mentality inatakiwa ibadilishwe ambayo tuisifanye ligi ikaonekana msimu uliopita, msimu jana, msimu juzi na msimu mwingine huko nyuma yote inafanana. Lakini imekuwa ni ligi ambayo ina mabadiliko makubwa kwenye swala la ufungaji. Ukiangalia mfano sasa hivi top scorers, ligi tu inakuisha kwa maana ya mzunguko wa kwanza, top scorers wana mabao 10 na ni wawili sio mmoja. Kwa for two people 20 goals sio kitu cha mchezo. Kinachoniuma tu kidogo, utanisamehe kama nitawaudhi, hata wote mwenye mabao 10 ni wageni. Nilikuwa natamani kumuona mzawa. Si wakatazi yani wao wasifunge, ila na wa challenge wazawa na wenyewe kuongeza juhudi, kwa sababu nimemwona Sabilo kapiga break kakwama kwenye tope, nimemuona Lusajo naye kama.